Kucheza kwetu kivyetu vyetu, amini kwamba ndo style yetu. So karibu sana popote ulipo, uje usikie zile story ambazo leo mimi napiga na yule ambaye amekuwa bora sana na nimemuita, nimemwalika vile vile aje tuje tupige story. Kutokea kwangu naitwa Edo Fabian, hii ni Mchezakwao straight out kwa Star TV. Karibu sana, amini kwamba uko mahali sahihi kuja kusikia, kuenjoy na kujifunza vile vile ambacho sisi tunazungumza. Dakika 0 inakuja kumleta uje umsikilize. Kutokea Mabibo Mwisho, Sharif Majini, Dua Center mpaka Star TV, mpaka kwenye uso wa dunia. Anaitwa Sheikh Sharif Majini, kiboko ya majini, mtu mwenye vitu vyake. Sheikh, karibu sana bwana.
Asante.
Yeah.
Naam.
Wema.
Kwema kabisa.
Natamani nianze na ile salamu lakini naogopa nitaikosea alafu nitakuja kuleta tafalani.
Ni kweli. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi nyote kwa ujumla, wapenzi wa Star TV, Mchezakwao Hutunzwa.
Yes. Utunzwa.
Thanks very much.
Naam. Mimi naamini Sheikh mwaka ndo bado mchanga mchanga tunauanza. Alafu naamini katika miongoni mwa baraka nilizozipata ni kwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa tunafanya Mchezakwao. Sasa ili tuzipate hizi baraka, mimi natamani pia kama vile Mchezakwao ipigwe dua fulani ile special Mchezakwao kwenda kuifungua 2022 iende hivi.
Tunawaombea Mchezakwao pamoja na Star TV kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awape baraka na neema katika mwaka 2022, mpate mafanikio katika kipindi chenu na vipindi vyote ndani ya Star TV. Na Star TV kwa sababu ni Afrika nzima, Tanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awape nguvu watendaji wote, wafanyakazi wote. Kipindi cha Mchezakwao kwangu mimi hii ni mara ya pili. Nafikiri ndugu yangu Mwenyezi Mungu pia akupe afya pamoja na ndugu yako ambaye hapo bwana cameraman, wote kwa ujumla kipindi kiwe juu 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 zaidi kwa idhini yake Allah. Allahumma amin amin amin. Mwenyezi Mungu awaweke fauka darajati. Allahumma amin.
Amin bwana.
Naam.
Shukrani.
Ya.
Bonge la dua alafu tunalichukua tunalileta kwako vile vile likafungua 2022. Story mtaani bwana, mimi nilikuwa nasikia sikia bwana. Sasa hivi Sharif bwana kamia Kenya bwana. Sharif kamia Kenya. Ah, ndugu yangu vipi bwana, bwana Sharif hajanipa salamu hizi bwana. Sharif tumehamia Kenya.
Ni kweli nimehamia Nairobi kwa muda, na Nairobi nilikuwa maeneo ya Kilimani nikiwa na miaka mingi sana ambayo sijawahi kufika katika nchi ya Kenya, na simu zilikuwa nyingi sana kwa kweli. Na hata hivi nimerudi kwa sababu ya kuja kufungua mwaka mpya, lakini kueleza na mustakabali ya mambo 2022 yatakayotokea. Lakini Kenya nimepata mapokezi makubwa sana na watu, inaonyesha ni kiasi gani kwamba vyombo vyetu vya habari Tanzania wanavifuatilia, kwa sababu bila ya nyinyi watu wa Kenya wasingeweza kutujua, lakini wametujua wakanialika, na baada ya kunialika nimeweza kupata watu wengi kwa ujumla ambao wamekuwa na shida mbalimbali, wamekuwa na maradhi mbalimbali, na wengine wamekuwa wakitaka ushauri, nasaha na mambo mbalimbali. Kwa hivyo niko Kenya na hivi na mapumziko mafupi. Baada ya hapa nafikiri kwenye mwezi huu Januari mwishoni au mwanzoni nitarudi tena katika mji wa Mombasa. Nilikuwa Nairobi, kwa hiyo nitarudi Mombasa. Lakini kabla ya kurudi Mombasa pia niliweza kupata mapumziko kwa sababu tunatengeneza ofisi yetu mpya, na nafikiri siku ya kufungua ofisi hiyo kiongozi mkubwa katika dini atakuja kuifungua. Kwa hivyo nitakapofungua ofisi basi nitajitahidi hiyo siku itakuwa ni siku kubwa na siku nzito. Sasa hivi nipo Dar es Salaam, lakini nakutana na watu private tu, yani sikutani na watu wote. Yani nakutana na mtu mwenye shida na mimi Dar es Salaam, anakuja private, basi anapata huduma zake kwa njia ya private, sio ile kwa njia ya watu wote. Naam.
Naitwa Sheikh Sharif Majini bwana, tunapigana story. Ana mengi sana ya kuja kukupa. Kakwambia anataka ichambua ivunje vunje leo 20 na 22. Uione kabisa, kuweke wazi hapo, uone wapi unapoelekea. Stick around kwa sababu tuna mengi sana bwana. Mimi naamini Sheikh mpaka unaitwa Sharif Majini ushapambana sana na majini.
Aisee, mimi nimepambana sana. Tena katika watu Tanzania hakuna mtu ambaye amepambana Tanzania kama mimi. Mimi nimepambana sana.
Naam.
Na nimepambana, nimejaribiwa, nimetikiswa, lakini sikutikisika. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unapokuwa na hofu ya Mungu Na unapokuwa unafanya mambo yako kwa kumwelekea Mungu na kwa imani, basi unakuwa katika mafanikio makubwa sana.
Yes.
Still nimesimama, huu sasa ni mwaka wa 20.
Mwaka wa 20.
Mwaka wa 20 nimetembea nchi nyingi, nimetembea Tanzania nzima, kasoro Pemba ndo sijafika, lakini Tanzania nzima nimeivuruga. Na hata hivi nina mialiko Tanzania, lakini bado ratiba yangu imenibana sana. Hata wewe ndugu yangu mpendwa uliponiambia njoo katika kipindi hivi, naongea na wewe, nikitoka hapa pia nasafiri, na bado tena nikishafika huko nasafiri tena. Kwa hivyo majukumu ya kupambana ni makubwa sana, na wanaotujaribu ni wengi, lakini majaribu nimepambana nayo alhamdulillah rabbil alamin.
Pili tena. Yeah, sure. Sasa mimi nataka nije hapa Sheikh, katika yale majini ambayo wote waliopambana pambana nao, jini gani ambaye amekuwekea historia ambayo leo unakumbuka katika harakati za mapambano?
Jini ambaye ameweka historia ni jini mmoja, ni jini mahaba. Kila binadamu katika asilimia ya watu 20 watakaokuja kwangu kwa siku, basi asilimia watu 15 watakwambia wana jini mahaba. Kwa hivyo ni jini ambaye ndo namuona amejaa katika body structure za watu kuliko jini mwingine yoyote. Kila anayekuja kwako anakwambia nina mahaba, kila anayekuja kwako anakwambia nina mahaba, kila anayekuja kwako analalamika mahaba. Kwa hiyo ndo jini ambaye amevunja rekodi 2020 kwangu mimi kwa kumtibia. Lakini sasa ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia nimekuwa na mafuta ya kombora, hilo linaitwa kombora la majini, ambayo sasa mafuta haya muda si mrefu naenda kuyazindua wiki tatu mbili mbele huko, ambayo hayo ndugu yangu hata wewe nikikupa unatakiwa utoe nguo zako zote kama ulivyozaliwa, alafu paka mwili mzima, usilale na kiyoyozi, unatakiwa upate joto kali.
Bwana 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 bwana.
Sasa lile joto utakalolipata, basi asubuhi ukiamka, yale majini, manuksi, maankisi, masubiani, mamakata, marubamba yanaofunga vifungo yote unakuwa tayari umeondoa katika mwili wako na katika body structure yako na katika mfumo wako wa damu ambao ndo majini wanakaa.
Noma. Kwani Sheikh, mtu ambaye mwenye majini ataona dalili gani ili ajue kwamba yana majini?
Naam. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye anasibiwa na majini, kichwa kuuma mara kwa mara, haumwi malaria, haumwi kichwa cha kawaida. Dalili ya pili ni mtu kuhisi maumivu makali, kuhisi kuweweseka, kuhisi pressure, maumivu ya miguu, joint kuuma, maumivu makali yanachoma chini ya miguu kwenye nyayo, lakini pia kuweweseka usiku, kuota ndoto za kutisha, kuwa na hofu, kuwa na wasiwasi, kutolala, kuota unapigana, kuota unakimbizwa, kuota unatafuna vyakula vilivyotengenezwa na washirikina, lakini pia kuota unafanya tendo la jimai, ukiamka asubuhi unajikuta umechafukiwa, lakini pia kuwa na hasira za mara kwa mara, lakini pia kutokuwa na mafanikio katika maisha yako. Hizi ni dalili kwamba wewe umekumbwa na mashaitani. Dalili ziko 145. Naam.
Okay bwana, sawa. Mimi nikisikiaga majini huwaga naogopa sana, yaani nikisikia neno jini tu.
Usiogope kwa sababu jini ni Kiswahili, jini ni Kiarabu, Kiswahili ni mapepo au tunasema mashaitani.
Yes. Mapepo.
Mwenyezi Mungu ameumba nafsi mbili, ameumba nafsi ya mwanadamu, akaumba na nafsi ya jini.
Yeah.
Anasema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, hakuumba majini na wanadamu isipokuwa wamwabudu. Lakini majini walianza mwanzo wao kuumbwa, wao wameumbwa kwa upepo wa moto wenye kuvuma, yaani ule upepo wa moto ndio jini kaumbiwa nao. Lakini mwanadamu ameumbwa kwa udongo mkavu wenye kuvunda na kutoa harufu chafu. Ndio maana mwanadamu akishakufa ndani ya nusu saa mwanadamu anaoza, anaanza kutoa harufu. Yaani mwanadamu usipomhifadhi na usipompiga zile sindano, maana yake ameumbwa kwa udongo mkavu wenye kuvunda. Neno kuvunda maana yake ni udongo ambao ulikuwa umeharibika, umevunda. Ndio maana mwanadamu, kwamba mfumo wa damu usipotembea katika mwili wake, mwanadamu anatoa harufu. Kwa hivyo mwanadamu na jini ni tofauti, lakini Mwenyezi Mungu amempa hekima kubwa mwanadamu ya kukontrol majini. Na asili ya jini ametoka kwa kiumbe anayeitwa malaika, malaika ambaye aliambiwa msujudie Adam, fasajadu ila ibilisi aba wastakbar, wakamsujudia Adamu isipokuwa Ibilisi akakataa, akawa miongoni mwa wakadhibisha. Alipokuwa miongoni mwa wakadhibishaji wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamlani, akamtoa katika lile kundi la malaika, akampeleka katika kundi la Ibilisi, akawa miongoni mwa majini. Na katika majini wako wenye kheri ambao wanasema kwa mujibu wa kitabu chetu Qur'ani, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bih wala nushrika birabbina ahada.
Hakika sisi tumesikia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na wala hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, na tumeiamini. Lakini wako ambao wakaikataa, na wako ambao wakakubali Qur'ani, na wako ambao wakamkubali Mungu, na wako ambao wakamkataa Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba nafsi mbili, ameumba mwanadamu akaumba na majini. Katika majini wako wema na katika wanadamu wako wema, katika wanadamu wako wabaya na katika majini wako wabaya. Hawa wote Mwenyezi Mungu amewaumba yeye mwenyewe.
Hapo hapo sasa Sharif. Ndio maana nikaja nikasikia kwamba kuna majini wazuri na nikaja nikasikia kwamba kuna majini wabaya. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja. Nini faida ya jini mzuri anapokuwa katika mwili wako na nini hasara ya jini mbaya anapokuwa katika mwili wako?
Faida ya jini mzuri ni kama ruhania, anakuwa na protect mwili wako, lakini si kwa makatazo, si kwa ushirikina. Yaani mfano kiumbe ambaye anaikaa katika mwili wako leo, unaweza ukataka kutoka katika hii njia ya kwanza ya studio hapa, akili ikakwambia usiende, ukaona kama umezuiliwa, unapita kule.
Yes.
Zama unapopita kule mbele, huku nyuma yako unaambiwa kuna ajali imetokea na watu wamekufa. Hawa ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu anakupa wakuongoze. Au unataka kusafiri kwenda Same, unataka kusafiri kwenda Kilimanjaro, akili inakwambia kwamba usiende Kilimanjaro. Au ile basi ambayo ulitaka kupanda wewe umefika mpaka Ubungo au umefika mpaka terminal ya Mbezi, lile basi unaenda kuambiwa limepata ajali Wame. Hawa ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amekuwekea. Miongoni mwao wako malaika, miongoni mwao wako mahudamiyu ambao ni viumbe jamii ya majini ambao Mwenyezi Mungu anaiweka. Lakini hawa hawatakiwi kukaa katika mwili wako, bali wawe wanakupa wewe maelekezo, ni haramu. Wewe unatakiwa maelekezo yafuate maelekezo ya Mungu. Viumbe hawa hawajaambiwa wakae katika miili ya wanadamu. Majini wanatawala zao. Unisikilize vizuri, kama sisi binadamu tulivyo.
Naam, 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 naam.
Majini wanatawala zao, wana maamiri wao, wana marais wao, wana viongozi wao, wana jamii zao. Hawatakiwi kukaa kwa binadamu. Ila leo binadamu wanavaliwa kimakosa, na haya mashaitani yanaingia katika miili ya binadamu, ndo wale ambao waliokadhibisha, wamekimbia wakakiuka amri ambazo walizowekeana, wanakuja kututesa, wanakuja kutuumiza. Kwetu Waislamu tunaita majini, kwa Wakristo wanaita mapepo, lakini mapepo ndo hao hao mapepo wachafu. Yesu aliwakemea, akawakataza, akawaambia pia wasimdhihirishe kuwa yeye ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Ukisoma katika Biblia utakuta. Kwa hivyo mapepo hawa asili yao wanatakiwa wakakae katika wanyama, wakakae katika miti mirefu, wakakae katika misufi, wakakae katika mapori, wakakae katika majabali, katika makaburi.
Yes.
Na ndio maana maeneo hayo mwanadamu ukienda katika maeneo hayo kuidestroy, kufanya vitu visivyostahili, unachokutana nacho ni kikubwa na ni kibaya ambacho ndani yake kinakuletea madhara. Mfano, ukienda kukojoa baharini, ujue jini atakuvaa. Ukienda kufanya haja kubwa baharini, ujue jini atakuvaa. Ukienda kukojoa makaburini, ujue jini atakuvaa. Ukienda kufanya tendo la jimai baharini, kwamba ukafanya guest house, ujue jini atakuvaa. Ukienda kukojoa usiku nyakati katika misitu mikubwa katika majabali, katika milima, ukienda maeneo hayo nyakati za usiku, ujue jini atakuvaa. Lakini pia ukienda kupiga kelele nyakati za usiku kwenye misufi, miti mikubwa, misufi kama vile mbuyu na mengineo, haya ni maeneo ambayo mashaitani wanakaa. Lakini kitu kingine, Mwenyezi Mungu amefanya kitu kimoja. Binadamu tunaonana, lakini majini wewe huwaoni. Ila majini ukitaka kuwaona, wana uwezo wa kujibadilisha sura ya nyoka, wana uwezo wa kujibadilisha sura ya punda, wana uwezo wa kujibadilisha sura ya kondoo ama nguruwe. Na ndio maana jini hata leo naambiwa akiingia katika nyumba yako, asilimia kubwa ya majini wanaoingia katika nyumba wanaingia kwa ishara ya nyoka. Tunafundishwa nyoka anapoingia katika nyumba yako, kwanza usimuue, muache siku tatu. Lakini kwa leo nikikwambia kwamba usimuue, muache siku tatu, wengi hawawezi. Yaani unatakiwa ukimwacha siku tatu nyumba ihame. Ukirudi siku ya tatu ukimkuta yule nyoka muue. Na ukirudi siku ya tatu ukimkuta yule nyoka hayupo, ujue alikuwa jini, kwa sababu majini wanabeba ishara kubwa sana ya nyoka. Haya ndio mazingira ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Wako majini wazuri, wako majini wabaya, wako majini ambao hawahusiani kabisa, wao wako kati kwa kati kama vile wanadamu walivyo. Sometime yes, sometime no. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
Na nimekuelewa kwa uzuri sana. Naitwa Sheikh Sharif Majini bwana, kutokea Sheikh Sharif Majini Dua Center pale Mabibo Mwisho leo. Mpaka Mchezakwao Star TV tupo tunapiga story. Mimi naitwa Edo Fabian, asante sana kwa kutuchagua. Na mimi ningependa kupiga story na sisi juu ya kile ambacho unachokisikia kutokea kwetu. Mchezo ni mdogo tu. Namba zipo hapo, njoo join kwetu. Lakini pia njoo kwa Instagram, njoo kwa Facebook, njoo kwa Twitter, Azim Mchezakwao Show.
Tunapiga story kwa YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, unaweza kwenda pale ukasubscribe, then ukapata nafasi ya kuweza kuona hiki kama umechelewa, lakini pia kuona vile vingine vyote vilivyopita na vijavyo kutokea kwetu. Stay na sisi. Miongoni mwa vitu ambavyo Bwana Shehe vimetupiga sana katika miaka ya hivi karibuni ni kitu kinaitwa COVID. Yes, COVID ikatupiga sana, zikaja uviko, sasa hivi imekuja virusi vingine. Unadhani kwa jicho lako la kiimani hizi ni salamu gani kwetu?
Nilipokuwa nahojiwa na baadhi ya vyombo vya habari mwaka 2020, ilikuwa Januari, nilizungumza katika taifa letu na mataifa mbalimbali duniani kwamba Mwenyezi Mungu ataleta maradhi, maradhi ambayo yatakuwa hayana tiba na maradhi ambayo ndani yake yatakuwa na misukosuko mikubwa sana, yataitesa dunia, viongozi wa dunia watapata tabu. Na Mwenyezi Mungu akaleta hayo maradhi katika baadhi ya mambo ambayo maono niliyoyapata. Na katika maono haya maradhi ni fimbo kwetu sisi wanadamu ya kumkumbuka Mungu na kuwa na hofu ya Mungu. Wanadamu tunaishi kama wanyama. Wanadamu leo mambo tunayoyafanya ni makubwa na ni ya kishenzi. Unamsikia mtu anamkata mkono albino, unamsikia mtu anaenda anamuua mama yake mzazi, unamsikia mtu anaenda anambaka mama yake mzazi, unamsikia mtu anaenda anambaka mtoto wake wa kumzaa, unamsikia mtu anafanya vitendo vya ajabu vya kuua watu na kuchoma moto. Maana yake tuna laana. Sasa tusipobadilika, Mungu atatupiga fimbo zaidi ya hii corona. Na ndio maana imekuja corona, imekuja corona nyingine sasa ambayo ni nzito. Lakini tunajifunza wapi? Mwenyezi Mungu aliwaleta rusula mubashirina wa mundhirina. Amewaleta manabii wenye kutoa habari njema na wenye kuonya. Katika manabii hao akawaleta manabii wanne, akawapa Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Muhammad akapewa Qur'ani, ndani yake ina amri, sheria na hukumu. Jesus ambaye Yesu akapewa Injili, tunasema habari njema. Daudi akapewa Zaburi ambayo tunasema ni kitabu kama vile cha kawaida tu, hakina amri wala sheria wala hukumu. Ndani yake akateremka nabii anaitwa Musa alayhi salatu wassalam. Mungu akampa amri, sheria na hukumu. Yesu Jesus alipokuwa akitaka kuhukumu, anawauliza watu wake, hivi hamkusoma katika Taurati ya Musa? Kwa nini alikuwa anasema mkusoma katika Taurati ya Musa? Kwa sababu aliitumia Taurati pia kuhukumu, kwa sababu Taurati ina amri 10 na ina sheria ambayo ndani yake mwizi afanyweje, mzinifu afanyweje, mtu akifanya jambo afanyweje, zote ni taratibu ambazo zimewekwa. Sasa kitu gani ninachotaka kuzungumza? Kipindi cha Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alifanya jambo la huyu nabii kutokukubalika kwa watu wake, na watu wakamdhihaki, wakamfanyia mambo makubwa mazito ya ajabu. Na sio Nabii Nuhu tu, vipindi vingi sana manabii walipata mitihani, haswa wana wa Israeli waliwaua na kuwapiga baadhi ya manabii, wakawafanyia na vitimbi. Mungu akaleta maradhi, Nabii Nuhu akatengeneza safina. Safina ya Nabii Nuhu nafikiri maarufu, hata wewe umeisikia, umeisoma kwenye Biblia. Sasa tunajifunza kwa Nabii Nuhu. Akaleta maradhi ya watu kutoka katika miili yao. Walitoka jamii kama vile ya mbaranga, vipele, kama vile vitu vya ajabu ajabu wametoka katika miili yao. Magonjwa ya zamani, enzi za manabii, magonjwa yaliyokuwa yakitawala ni magonjwa mawili, ilikuwa ni mbaranga pamoja na magonjwa ya tauni. Magonjwa ya tauni yalipokuwa yanatokea, watu walikuwa wanawekwa lockdown. Nyinyi wa hapa Star TV Kinondoni mnawekwa sehemu yenu, kwetu kule Mabibo mnawekwa sehemu yenu, wa Star TV ya mji Mabibo na wa Mabibo hawaji huku Kinondoni. Maana ile inakuwa ni lockdown, mnawekeana mipaka mpaka yale maradhi yaishe. Kipindi cha Nabii Nuhu watu wakaugua maradhi ya ajabu, Mungu akawapa mitihani mikubwa, watu wanaumwa mavipele, mavitu ya ajabu. Sasa wao walikuwa na tabia, wanaenda kujisaidia katika safina ya Nabii Nuhu, na walipokuwa wanajisaidia pale katika safina ya Nabii Nuhu, maana yake wanatoa kinyesi, haja kubwa kwa Kiswahili chepesi, kwamba ile safina yote ikajaa haja kubwa. Ilipojaa haja kubwa ni vitimbi, ili nabii wa Mungu asiweze kufanya ile safari ambayo wameamrishwa aweze kuondoka, kukimbia yale maasi ambayo yalikuwa yanafanyika kipindi cha Nabii Nuhu, kwa sababu anahama ili aende mji mwingine, na alitakiwa kuhama yeye na familia yake. Wakaanza kuinyea ile safina. Akaenda mtu mmoja siku anafanya kinyesi pale akadondoka ndani ya safina. Kudondoka akawa anajifuta, kujifuta, kujifuta, kila akijifuta anaona maradhi yanaondoka, kila akijifuta vipele vinaondoka, kila akijifuta anaona anakaa safi. Akaenda akawatangazia wenzie, akamwambia jamani, kumbe dawa tumeshapata, Dawa gani? Oh, si kile kinyesi kule tulikokuwa tunakunya katika safina ya Nabii Nuhu. Wakasema we muongo, hebu twende. Akaenda akapiga mbizi akazama. Kuzama alikuwa amebaki na mabakibaki ya mapele, kufuta mapele yameisha. Angalia mtihani wa Mungu ulivyo. Wale jamii ya Nuhu wakaingia katika safina, wakakoga kile kinyesi cha kwao wenyewe, wakaona kinyesi hakifai, safina wakaipiga na maji, wakailamba na ulimi, watu wote wakapona. Sasa Mwenyezi Mungu anapoleta maradhi, ataleta maradhi kwa muda mrefu, lakini watu wanaweza wakapona kwa siku moja na watu wanaweza wakapona kwa siku mbili. Na hii ni fimbo ambayo Mwenyezi Mungu anawapiga watu, anawajaribu watu, anawaangalia kwa mitihani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, tutakujaribuni kwa hofu na njaa na misukosuko, hata rasula walladhina amanu yaquluna mata nasrullah, hata mitume na wale walioamini watasema hivi, nusura ya Mwenyezi Mungu inakuja lini? Inna nasrallahi qaribu, hakika nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Na ndio maana watu wanasema baada ya dhiki faraja. Yani wewe utapata dhiki muda mrefu sana, lakini dhiki itakapokuingia ukijituma vizuri, baadaye faraja inakuja. Maradhi ya korona yamekuja, Mungu anatupiga kutuangalia kwamba dunia sio yetu, ni transit, tunapita. Walipita mababu, walipita mabibi, walipita wafalme, walipita viongozi, maraisi, mawaziri, wabunge, walipita watu walioipigania Tanzania kwa ujumla wao na kila sehemu, wakaiacha dunia. Mimi na wewe, huu ni mtihani tu tunaupata. Tubadilike, tuwe na hofu ya Mungu. Mwenyezi Mungu atupe salama. Allahumma amin.
Huyu ndo anaitwa Sheikh Sharif Majini bwana, Sheikh mwenye nasaha zake, Sharif mwenye majini yake vile vile. Tunapiga story kwa mchezakwao. Namba zipo, njoo sogea kwake uje tupige story. Unaiona hofu ya Mungu miongoni mwetu?
Hofu ya Mungu ipo, lakini si kwa wote. Hofu ya Mungu ni siri ya mtu.
Naam.
Moyoni unaweza ukaniona Sharifu ana hofu ya Mungu, lakini ninayoyafanya pengine huyajui. Hofu ya Mungu ni siri ya mtu, ni namna gani mtu anavyomuweka. Mimi naweza nikakwambia nina hofu ya Mungu, lakini kumbe nikawa hofu ya Mungu sina. Hofu ya Mungu ni siri ya mtu, lakini hofu ya Mungu inaonekana na wala isionekane. Ishara yake ni kwenda katika madhabahu. Kwa Waislamu unaangalia misikiti, kwa Wakristo unaangalia madhabahu Jumamosi na Jumapili, kwa Waislamu unaangalia wanajaa tu labda asilimia kubwa Ijumaa.
Yes.
Sasa je, hizi swala nyingine asubuhi, mchana, jioni, magharibi, isha, mnaenda kuswali? Au hofu ya Mungu ni kuvaa kanzu tu?
Vipi?
Watu mkaona Sharifu kavaa kanzu, unaweza kavaa kanzu. Haya mavazi siku hizi watu wanajivalia tu huko duniani.
Kanzu fulani mafuta mafuta hivi wanaita.
Mafuta mafuta nini, ukasema huyu shehe. Maana siku hizi kila anayevaa kanzu na kofia anaitwa shehe.
Sasa shehe bwana, sasa hivi tumeanza 2022, 2022.
Naam. Ndio. Ndio.
Mimi nakumbuka ni miongoni mwa mtu ambaye umekuwa ukitoaga tabiri mara nyingi sana tunapovuka kutoka kwenye mwaka mmoja kwenda kwenye mwaka mwingine. 2020 tulikutana ukafanya hivyo kwa 2021. Nataka utukumbushe vile 2021 yale makubwa uliyotabiri yaliyokuja yakatokea, lakini time hapa tena nini unakiona tukiwa tumeianza bado mbichi kabisa hii hapa 2022?
2022 kwa uwezo wake Allah, maoni, sisemi utabiri, maoni, maono ambayo niliyapata. Maradhi yalitokea ya corona, vifo vilitokea, tuliona Mfalme Kabusi wa Omani alisema mataifa makubwa duniani, tumeona viongozi mbalimbali, na sisi Tanzania tukapata mtihani mkubwa. Rais wetu mpendwa, jemedali mkuu John Pombe Joseph Magufuli, Mwenyezi Mungu amlipe stahiki yake kwa mema aliyoyafanya kwa Watanzania, amin. Tumeona ametuondokea, lakini litabiri kubwa zaidi ambalo nilisema kwamba wanawake watakuwa na nguvu kubwa, kwa sababu mwaka ule ulianza na Zuhra. Wanawake watakuwa na nguvu kubwa, watakuwa na mamlaka, watakuwa na sauti, watakuwa na uchumi wa kutosha. Na kweli nikaona makamu wa kwanza wa rais Bi Kamala, United States of America, akachaguliwa akiwa makamu wa kwanza wa rais katika historia ya Marekani, mwanamke mweusi, na amepita na Joe Biden, lakini mwanamke ameshika nguvu kubwa. Mshanielewa? Lakini pia naendelea kutabiri kwamba mwanamke atakuja kutawala katika mataifa makubwa duniani.
Naam.
Mataifa makubwa duniani yale katika G7 unayojua wewe, mwanamke atakuja kutawala, na sio mmoja, idadi yao itafikia mpaka watatu mpaka wanne duniani. Usije ukashangaa leo kesho Marekani ikatoa rais mwanamke katika mwaka tunaoenda.
Ndio.
Hilo liweke, kwa sababu watu wanakuaga wabishi. Wewe ukibisha wewe bisha, mimi natoa elimu.
Mimi nimelichukua.
Bisha. Ukibisha bisha, maana watu wanabishaga alafu baadaye mtu kashakufa ndo anaanza kukumbuka, bwana alisemaga hivi. Hata nikisema mimi nakupa faida tu. Haya ni maisha, na maisha haya huwezi kuyakwepa, kwa sababu maisha haya sisi tunapata tabu kusoma hivi vitu. Kama unavyopata tabu wewe kukaa kwenye ma PhD, ma degree, ma masters, manini, na sisi tunapata tabu.
Na ndio maana wewe ukipata maradhi hayo makubwa ya kuweweseka, ukienda hospitali hakuna dawa ya kuweweseka. Sana sana utapewa vidonge vya usingizi ulale, lakini ukishtuka unaendelea kuweweseka. Haya ni maradhi yasiyoonekana, kwa hiyo ni lazima uyasomee vizuri ili yaende. Unamkuta mtu ni bilionea tajiri, lakini watoto wake usiku hawalali. Ni bilionea tajiri, lakini usiku anaweweseka. Kwa nini? Wewe jiulize kitu kimoja, kwa nini Mwenyezi Mungu anawapa mitihani wenye pesa? Asilimia kubwa, sio wote, mtanisamee, yani wanapata maradhi ya sukari. Kuna sukari ambayo, manake mimi nakuuliza swali, mimi na wewe tukila chakula kipimwi, tunajilia kawaida tu kwa mama ntilie, tunaishi kwa maisha ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu awajalie maskini wote, hata matajiri wote, tuishi kwa amani.
Hapo fresh tunaishi. Ndio.
Maradhi haya yatutoki, ni maradhi mabaya sana. Lakini angalia kwamba asilimia kubwa wanapata presha na sukari ni wale wenye kipato. Mimi na wewe ambao hatuna kipato hatupati presha kawaida, kwa sababu mimi mpaka nafika hapa Star TV natembea kwa miguu kutoka Mabibo mpaka hapa, mazoezi tosha. Wewe utaingia kwenye gari kiyoyozi, utakaa nyumbani kiyoyozi, utakuja hapa studio kiyoyozi. Lakini mimi ile hela yangu naifidia 1500, najua watoto watakula. Kwa hivyo tayari yangu ni mazoezi. Natoka Manzese mpaka Kariakoo na kanyaga Jangwani yote ile kwa miguu. Wewe mazoezi yako sasa hivi utafanya kwenye chuma, mazoezi ya mzungu, sio yale mazoezi kwamba asilia utakimbia kwa miguu.
Sawa.
Kuna kitu nataka nikizungumze.
Sawa, ndio.
Sasa ninachokizungumza kwa nini? Kwamba hii usidharau, kwa sababu kuna watu wanadharau. Anaweza akamuona Sharif Majini kavaa kanzu akadharau. Usidharau.
Yeah.
Ukidharau unakosea, na ndio baadaye watu wanapopata tabu wanatutafuta. Unajiuliza, mimi nishakupigiwa simu na mtu mmoja mkubwa sana, akaniambia bwana, tatizo langu hili la hili, mwanangu hili la hili, sio mmoja, wawili watatu. Nikaenda nikamshughulikia, nikaenda kutoa ndani yake katika nyumba yake hirizi inaema, bonge la hirizi linaema. Akanipigia saluti akaniambia, shehe, umetisha, ukiwa na jambo lolote niambie. Yule bwana mimi akanipa milioni 7, wallahi wa billahi, kubwa tu, milioni 7. Lakini nikuulize swali, wewe ni kiongozi mkubwa tu, kama mkeo anaumwa utaongoza vizuri?
Haiwezi kuwa.
Kama mtoto wako anaumwa utaongoza vizuri?
Hapana, hapana, hapana. Tadili na mwanao.
Na ukitaka kujua hayo, kama una mke, muache siku mbili tu aondoke, nyumba yako utaiona chungu, ndio ujue kwamba furaha mawaddatan wa rahma, mawaddatan wa rahma hayaji kwa mke tu, mawaddatan wa rahma yanakuja na kwa mtoto na watoto. Baba umerudi nyumbani, umekaa sitting room kama hivi, watoto wamekaa wanaangalia TV, wengine wanachezea simu, mzee una enjoy, umekaa unaona da, alhamdulillah, unamshukuru Mwenyezi Mungu amekupa neema ya watoto. Nabii Ayubu alipata mtihani wa maradhi, watoto wake wote walikufa, tena wameuliwa kwa upepo wa majini wakati wanakula. Nabii Ayubu akasema alhamdulillahi alladhi a'tani thumma akhadha minni. Alimshukuru Mwenyezi Mungu aliyempa neema ya afya, kisha Mwenyezi Mungu akamuondolea neema ile, akamuondolea na watoto. Achana kuua watoto, Mungu akampa mtihani Nabii Ayubu, akaanza kuoza mwili mzima. Ndio maana nasema acha dharau, usimdharau mtu yoyote, kwa sababu kesho hujui yule mtu atakuwa nani.
Haujui kesho yake atakuja atakuwa nani.
Hiyo naiweka pending hapo. Sasa tunarudi, nikasema mwanamke atakuwa na nguvu Tanzania katika historia ya maisha yetu, na hii nawaambia kina mama na Watanzania wote kwa ujumla, tukapata bahati kwa idhini yake Mungu. Tu'til mulka mimman tashau wa tu'izzu mimman tashau wa tudhillu mimman tashau. Mwenyezi Mungu anampa ufalme amtakaye, anampokonya ufalme amtakaye, anamjalia amtakaye, anampa neema amtakaye. Na ndio maana leo mwizi, jambazi, kibaka, mtu wa kawaida, mtu wa kheri, unaweza ukanyimwa wewe ambaye unafanya swala tano, unaswali na umeokoka, ukanyimwa riziki, lakini riziki akaenda kupewa mtu mbaya ambaye anatafutwa na polisi na usalama wa taifa kila kukicha, lakini Mungu anampa riziki. Alafu wewe mtu ambaye unafanya ibada riziki ukakosa, hiyo ni neema yake Mungu. Usimpangie kazi Mungu. Kuna watu wanataka wampangie kazi Mungu. Wewe unampangiaje Mungu kazi?
Wewe nani bwana?
Wewe nani? Binadamu ambaye una hema, unaenda choo kama kawaida, unampangiaje kazi Mungu? Huyo Mungu hapangiwi kazi. Mungu akatupa neema ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassani kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Siku ambayo Samia Suluhu Hassani anapata neema ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anamchagua kwa mujibu wa aya. Mungu anamchagua yoyote amtakaye, akamchagua. Hii ni neema. Kina mama wa Tanzania, mbebeni mama mwenzenu. Kina baba wa Tanzania, tumekaa sisi wa baba wote 9 hata 10, miezi 9 tumekaa katika tumbo la mama zetu. Mama Samia ni mama, kajua uchungu wa kumbeba mama, kumbeba mtoto tumboni. Mama mtoto ukiumwa mama anaumwa, mama akiumwa mtoto anaumwa. Mama Ni rasilimali muhimu sana katika dunia hii na ni kiwanda muhimu sana. Kina mama lazima tuwaheshimu. Ndio maana nikisikia mtu anampiga mkewe, mimi roho inauma. Nikisikia mtu anamfanyia jambo mkewe, mimi roho inauma. Mimi nimekaa katika ndoa na mke wangu, sijawahi hata kunyanyua kibao. Yaani nikiona kanikera, mimi na kunja zangu sura, alafu natoka nje, unamgombeza kwa mdomo. Yaani mwanamke wewe mpige hata kwa karatasi tu. Yaani wewe jamani wa kunifanyia mimi hivi. Unanielewa? Sasa tumepata thamani, nikatabiri, nikatoa maono, atatokea mwanamke atakuwa na nguvu. Hilo limepita kwa asilimia kubwa na hakuna Tanzania anaipinga, kwa sababu vyombo vya habari vingi viliandika, mitandao ya kijamii ina nguvu. Hiyo moja. Lakini ya pili nikaeleza kwamba mama nyota yake ni kubwa na yenye mafanikio na yenye kuwavusha salama wa Tanzania wote kwa ujumla.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwanza nyota yake S, tunasema S Samia ni mtu mwenye mvuto mkali, na ndio maana wazungu wamemkubali, na ndio maana mataifa ya nje yamempa mwaliko, na ndio maana anakubalika kwa nguvu kubwa huko nchi za Ulaya. Anaambiwa njoo mama ukope, chukua mihela ya kutosha. Na hivi ninavyozungumza, kwa uwezo wa Mungu nimepata maono, nimepata maono. Tuna wawekezaji na wazungu ambao watafurika Tanzania mpaka watakosa sehemu ya kukaa. Hilo lishikeni. Mimi naeleza kwa mujibu wa maono. Ukipinga wewe pinga, kwa sababu kuna watu wanataka wapinge. Lakini pia ni mwenye kuleta utajiri. Nimesikiza vizuri, nimeandika, unaona herufi S.
Nakusikiliza.
Ni mwenye kuleta utajiri. Tanzania tutakuwa tajiri, sio maskini. Mzee Magufuli alikuwa anatuambia Tanzania sio maskini, Tanzania ni tajiri. Mama ataendeleza utajiri. Ndio maana leo kuna ndege zinashuka, tunaona treni leo inakuja, tunaona miundombinu leo, mashule yanajengwa, watoto wanakaa katika tiles, madawati kila eneo.
Tena sio treni tu, treni ya umeme.
Tuna treni ya umeme tutaenjoy kweli kweli. Ukikaa Mwanza hapa masaa 6, Mwanza unakaa asubuhi unafika saa 5. Kama treni itafika Mwanza maana yake masaa 6. Nimekwenda mimi pale nini Nairobi, nimeona katika barabara ya Mombasa Road wenzetu wana treni ya umeme. Ukitoka Mombasa kwenda Nairobi ni masaa 6. Wakati zamani unaondoka Mombasa kwenda Nairobi unaondoka asubuhi unafika usiku wa manane.
Sure.
Hiyo ni nyota ya mama.
Mama huyo.
Lakini pia ni watu wenye kupenda maamuzi ya ghafla. Na watahadharisha mama, nyota yake ni ya maamuzi ya ghafla, msimuone mpole. Lakini pia hupenda mageuzi makubwa sana. Nyota ya mama ni nyota ya kupenda mageuzi makubwa sana. Kinyota sasa kijumla, nyota yake neno S, mimi sijataja tarehe ya kuzaliwa, ni nyota ya mizani, ni kati kwa kati. Ukienda naye ataenda na wewe, ukimsabote atakupiga chini. Yani nyota ya kati kwa kati, kama unavyoona inanepa, kama unavyoona vile mizani.
Yaani inanepa ya.
Lakini nyota hii nikaieleza 2022 itaenda mpaka 2031 itawaka, miaka 10 mbele zaidi.
Bwana bwana bwana.
2031 hii nyota nimeikagua, nimeiangalia zaidi ya 2031 mpaka nyota hii itakaposema sasa, jamani, sadakallahu alazim, hebu sasa mtafuteni kijana mwingine hapo awavushe huku kuna kutaka kwenda. Lakini ni nyota ambayo itawaka sana, sio nyota yake tu, nyota zote za kike wenye jina hili S watawaka. Hiyo moja. Lakini kwa mujibu huu ni kwamba nyota hii vijana wengi wa kiume na wa kike watanufaika kwa kupitia nyota hii, watapata mafanikio makubwa sana. Hiyo nimemaliza. Kwa hivyo wale ambao siwatishi, ni maoni yako tu na mimi ni maoni yangu. Ujue uzuri sasa hivi vyombo vya habari vimegiwa uhuru, usimtukane mtu, usiseme vibaya, wewe sifia, ni maoni yako. Kutukana pia maoni yako, japo katika nchi yetu hakuna mambo ya kutukana.
Japo hayaruhusiwi.
Ukitukana shauri yako unakwenda na maji. Wale ambao wenye uchu wa madaraka, hebu pumzikeni kwanza kidogo, mwacheni mama afanye kazi. Pumzikeni kidogo na waomba, kwa sababu nyota hii ina bomu. Yaani ina bomu kwamba mtu ambaye atakayetaka kuidestroy atadestroyiwa yeye. Yaani yeye mwenyewe atajikuta anapotea kwa mujibu wa nyota hii ilivyo. Na mimi nimeandika hapa nikisema nilete na mtabu na buku hilo nikilichambua hapa nikaliweka herufi S, basi nitaanza kuchambua masaa 12.
Naoma.
Vijana wenye uchu wa madaraka, pumzikeni, fanyeni kazi, wasaidieni wa Tanzania.
Sawa.
Sasa mwaka huu umeingia siku ya Jumamosi. Tarehe 1 ilikuwa siku ya Jumamosi. Tarehe 1 ilikuwa siku ya Jumamosi. Mwaka huu umeingiwa na nyota maalum ambayo nyota hii tunasema nyota ya Capricorn, nyota ya mbuzi. Unaposikia mbuzi, mimi nakuuliza swali ndugu mtangazaji, ushawahi kumuona mbuzi anajiongoza mwenyewe?
Naam. Mbuzi mpaka aongozwe.
Kwa hiyo nyota hii maana yake inatakiwa mwaka huu watu wafanyeje?
Waongozwe.
Mwaka huu ni mwaka wa kuongozwa, lakini mwaka huu pia ni mwaka wa majungu. Yani majungu yataanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya juu mpaka ngazi ya tarafa, watu watakuwa wanapigana sana majungu. Hivi ni vitu ambavyo viko wazi. Majungu ni kitu cha kawaida, Kiswahili tu. Yani wewe mimi nikitoka hapo utamteta. Mie huyo huyo uliokuwa ukimteta nikija tutamteta bwana kameramani. Kameramani akiondoka tukienda chooni tutamteta naye. Ndio mwaka huu, mwaka wa majungu, watu kupigana fitna sana, fitna itatawala. Lakini Capricorn, ambayo hii Capricorn tunasema kwamba jiwe la thamani ambalo linatawala mwaka huu, na watu wakitaka kulivaa sana ili wapate mafanikio wakavae jiwe linaloitwa garnet. Mtanzania, mwana Afrika Mashariki na Kati, mwana dunia unayefuatilia Star TV dunia nzima kwa wote, umeelewa bana? Star TV iliyokuwa bora. Kama unataka mafanikio makubwa, sikulazimishi, katafute jiwe la garnet. Haswa nyinyi vijana mnaenda madukani mnajinunulia mapete bila kujua thamani ya pete na nini unavaa. Usivae tu. Wewe mwaka huu ukitaka mafanikio, nenda katafute jiwe linaloitwa garnet. Mwaka huu mimi sijavaa pete yoyote na ndio sifa yangu kubwa, huwa sivai.
Shesi unalo hilo? Lakini gani tunalo?
Garnet vyote vipo, ukitaka wewe nitafute.
Nakubali.
Namba za bahati mwaka huu ni namba 7. Nakuuliza namba 7 inagawanyika?
Haigawanyiki.
Kwa hiyo mwaka huu haufanyeje? Huu mwaka haugawanyiki ndugu yangu.
Haugawanyiki.
Namba 3 namba ya bahati. Namba 3 inagawanyika?
Haigawanyiki.
Mwaka huu haufanyeje? Namba zake za bahati ni 2, namba 7 na namba 3 kwa mujibu wa Sharifu Majini International.
Haugawanyiki. Namba 3.
Ukienda kwa mtafsiri mwingine atakupa yeye mwenyewe kwa wakati wake. Mimi nakupa kwa wakati wangu, sijakopi kwa mtu. Lakini pia siku ya bahati ya mafanikio 2022 ni Jumamosi. Mwaka umeingia siku gani? Na siku ya bahati.
Jumamosi.
Huu mwaka watu watatusua sana, watapiga sana hela.
Jumamosi.
Yaani huu mwaka wa hela, yani mihela itajaa haswa kwa watu kwenye mifuko, mihela itajaa kweli kweli. Watu pigeni kazi, mtapata pesa za kutosha kwa sababu mwaka umeingia na siku ya bahati.
Bwana.
Yaani mshindo nyi wenyewe. Fanyeni kazi. Mzee Magufuli alikuwa anawaambia watu pigeni kazi, chapeni kazi, asiyefanya kazi na asile. Kazi yoyote hata ikiwa ndogo utapiga hela.
Safi.
Umeshaelewa vizuri bwana?
Naam.
Tunamalizia. Lakini pia rangi za mwaka huu za bahati ni rangi nyeusi za giza. Sio kaniki zile za waganga wa kienyeji, rangi nyeusi za giza.
Black.
Suti zitatawala sana kwa sababu ukishapiga hela kila mtu anataka akimbilie suti. Pigeni sana suti. Hata mimi ningejua leo ningepiga suti yangu moja na suti balaa. Yaani piga suti haswa, yani jiachie, ndio rangi ambazo zitatawala mwaka huu.
Beauty.
Lakini nyota hii inatawala katika sayari ya Saturn. Sayari ya Saturn.
Yes.
Makabidhio yetu yapo katika sayari ya Saturn. Sayari mnazijua ziko ngapi na mnajua kwamba kila sayari ina faida yake. Kwa hivyo nyota hii imetawala katika sayari ya Saturn. Lakini jambo kubwa zaidi lenye mafanikio na furaha, ishara inayoashiria udongo ni ishara ya wachapakazi na wapole. Mwaka huu watu watakuwa wapole sana, alafu watu watakuwa wachapakazi sana. Wale watu wa bia tamu, najua mkishapiga vitu vyenu mtakuwa wapole sana, alafu mtakuwa wachapakazi sana. Yaani msinywe sana, chapeni kazi muwe kawaida. Msifanye sana uasherati, chapeni kazi muwe kawaida. Mungu atawafungulia na mambo yatafunguka. Yaani ni neema Mungu katuachia. Hizi ndo neema, tuwe na hofu ya Mungu. Unaposikia ishara ya udongo, maana yake ni ishara wakulima watapiga sana mazao, wafanyabiashara wa mazao watapiga sana mazao, wafanyabiashara mama ntilie, grocery, vigorosari vya vyakula, kitu chochote cha chakula kitapiga sana bao. Huu ndio mwaka 2022. Nikatabiri mwaka huu watu wakapiga kelele sana maono. Nikasema katika maono kuna nyota za wasanii takriban 5. Si mbaya kutaja kwa sababu ni kawaida, tunawapa nguvu.
Hapo hapo bwana, hapo hapo bwana. Ehe.
Mtu ananiuliza, "Oh Sharifu, unataja mziki?" Yeye mwenyewe anakuambia unataja mziki. Ukiingia kwenye Instagram yake vitu alivyoposti vya ajabu. Sasa unanisema mimi, unanisemaje? Wewe unanisema mimi kwa mkataba upi? Hivi ni vitu vya duniani. Alafu Tanzania sio nchi ya Kiislamu, ni nchi ya watu wote. Uislamu wako unabaki nao moyoni na kwenye ibada yako na familia yako. Ukitaka kumhubiria mtu mpe maneno akiyakubali, bil hikmati wal mau'izati al hasana. Huyu bwana mimi swaiba wangu Mkristo, mimi Muislamu. Tumekaa miaka mingi na ndio tunavyoishi. Nyumba chumba chumba, Mkristo Muislamu. Watu wanapeana mboga, wanaishi kwa amani. Huyu anaenda msikitini, huyu anaenda kanisani. Lakini leo anataka kufanya mtu kama tuko Saudi Arabia. Huko Saudi Arabia kwenyewe mbona kuna sehemu kuna bia huko. Tena bia kwa sababu kuna mabalozi.
Kuna mabalozi ndio, mabalozi si wanapiga vitu vyao.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia bwana Sheikh Sharif kuna watu watano ambao sasa hivi unaona pia katika upande wa wasanii.
Kuna watu watano ambao niliwaeleza. Kwanza nikasema mwaka huu msanii anaitwa Mario atatusua. Mario nimeiangalia nyota yake nikaichambua na sitoitaja hapa kwa sababu isije kabebwa na watu wengine.
Mario.
Mwaka huu atapiga zaidi kimataifa. Lakini pia nikamtaja msanii anaitwa Harmonize, nikasema kwamba mwaka huu pia atapiga zaidi kimataifa.
Konde Boy.
Huyo kama kawaida. Lakini pia nikamtaja Rayvanny, nikasema kwamba mwaka huu atapiga pia na kutusua kimataifa. Huyo wangapi? Watatu.
Tatu.
Lakini pia nikamtaja wanne, nikasema Nandy, huyo pia atapiga atatusua kimataifa. Lakini nikamtaja wa mwisho ambaye huyu ataenda mbali zaidi endapo kama management yake itamsimamia vizuri, naye si mwingine isipokuwa ni Zuchu, mtoto wa Khadija Kopa. Atafika mbali kimataifa na kidunia. Unajua kuna kufika kimataifa na kidunia. Kidunia ndo kama vile alivyofika Wizkid, ameenda London, anajaza ile London yote, wazungu wanamuelewa. Wewe unaweza ukatoka hapo kaenda London, unaenda kupiga birthday tu kwa mtu nyumbani kwake, hiyo bado. Lakini huku Tanzania umetuambia umeenda Ulaya, kumbe kule unapiga party birthday za watu majumbani.
Yes, sure.
Tunataka ile kimataifa kwamba Tanzania nayo inatangazwa, mtu fulani anaonekana pale anaitangaza Tanzania na Tanzania inaonekana kwamba kaibeba.
Imebeba.
Sasa mtoto huyu akitulia na akapata baraka za wazee na wakubwa, basi atafika mbali. Rayvanny pamoja na Harmonize nyota zao zinaenda sawa. Huyu mmoja nyota yake ilibebwa na huyu mmoja nyota yake pia ilibebwa, lakini kiwango chao zilibebwa, maana yake iko wazi.
Yaani zilibebwa na nani?
Rayvanny nyota yake imebebwa na Diamond, Harmonize nyota yake ilibebwa na Diamond, viko wazi.
Yaani zimebebwa, ziliibwa au zimebebwa vipi kwanza?
Lakini Diamond nyota yake ilinyanyuka yenyewe, ilibebwa, imenyanyuliwa, hawakujinyanyua wenyewe.
Ah, imenyanyuliwa. Okay.
Unajua nyota ziko aina tatu, kuna nyota ya kuzaliwa, kuna nyota ya kubebwa na kuna nyota ya kutafuta.
Ndio.
Nyota ya Diamond ya kutafuta aliitafuta mwenyewe, ndio maana nyimbo yake ya kwanza Mbagala alimshirikisha nani? Sikaimba yeye mwenyewe, si ndio nyimbo aliyomtoa? Alikiba nyota ya kuzaliwa, kazaliwa nayo nyota yake. Sasa hivi vitu watu hawavijui, wanajiishia tu.
Alafu Alikiba inawezekana mwaka usiwe mzuri kwake.
Siwezi kusema hivyo, mimi sijawataja hao. Mimi nimetaja watu watano ambao ndio mwaka huu kwao utakuwa mzuri. Sasa ambao mwaka huu kwao haujakuwa mzuri wajipange kwa miaka mingine, Mungu atawafungulia. Maisha ni kijiti, siku zote huwezi kufika kama vile unavyonanilii.
Safi. Sharif Sheikh, swali kubwa ambalo nauliza. Dini yako haiamini katika muziki.
Wewe unaposema dini haiamini katika mziki, kwani unaeleza kitu gani? Unasema sawa, ngoja kwanza.
Naomba nimalize swali langu. Naomba nimalize swali langu Sharif.
Haya, maliza, maliza.
Ili swali ambalo nimekuwa nimekutana nalo sana.
Haya.
Wanaamini kwamba we ni muumini wa dini ya Kiislamu.
Naam.
Uislamu hauamini katika swala la muziki.
Ndio.
Kwa nini ukatabilia nyota za wanamuziki?
Kwani mziki maana yake nini? Neno mziki maana yake nini?
Muziki ni mapigo yaliyochanganyika na sauti.
Asante sana. Kwetu sisi hatuna mziki wa kumsifia Mtume.
Sina hakika.
Kaswida, madrasa, hujawahi kuona mziki dufu zinapigwa za kumsifia Mtume?
Naziona.
Vyombo si vile vile, wakiingia studio wale tayari mziki ule. Shehe, mziki hata peponi upo, ila utofauti wa mziki wa duniani na peponi, huu wa duniani watu wanakaa uchi, wa peponi watu wanakuja malaika mahurulaini ndio wanakupigia, wanakuburudisha, tayari umeshaingia peponi. Macho yao tu kama gololi, yani wakikuangalia tu wale malaika ambao Mwenyezi Mungu amekuumbia wewe tayari unachanganyikiwa. Lakini mziki, neno haram ni kile kitendo cha mtu kucheza uchi, mapaja nini, kwa mujibu wa dini, lakini kidunia wajiachie.
Yaani kucheza mtupu.
Mtupu miziki ya sasa hivi ambayo hata Tanzania nafikiri haitakiwi ile, mtu anacheza mara kichupi humu na nini, vitu kama vile maziwa wazi, hamtakiwi kupiga.
Hata sisi hatutakiwi kuipiga.
Lakini mziki, mimi napata burudani na maneno mazuri, niache niburudike. Wewe unanihukumuje? Niko kwenye gari yangu naendesha, nasafiri, nakula mziki, nakula vitu, na enjoy, natoa mawazo mabaya, unanihukumuje? Alafu huyu mtu huyo huyo akitoka hapo akienda nyumbani kwake ana picha zake anaangalia kwenye Instagram na Facebook na WhatsApp na amedownload, connection, anaangalia vitu na ametulia.
Connection.
Ukiingia mlango tu anaangalia kwa pembeni hivi ili mtu asiangalie, alafu anajifanya mcha Mungu. Mcha Mungu simu, tunaingia kwenye dunia ya leo hii. Mimi nikuulize, enzi za manabii simu zilikuwepo?
Nakubali. Kazi ya kuwepo.
Kila kitu kinena na wakati. Haramu ni kile kitendo cha mtu kukaa uchi, au nyimbo anaimba mbaya, au nyimbo ambayo mtu umekaa na familia yako huwezi kuangalia. Mfano mziki wa taarabu. Mimi najua watu wengi mno wenye nyadhifa zao ambao wanaenda taarabu, na watu wengi wanajua, kwa sababu taarabu ukienda mtu gauni mpaka chini, huu ni mziki wa kimwambao, wa kipwani. Ukienda Mombasa, Watamu, Kilifi, Gede, Dar es Salaam, Zanzibar, unataka kuharibiwa tuna vijana. Lakini duniani hapa tusihukumiane, mimi nisikuhukumu wewe wala wewe usinihukumu mimi, kwa sababu unayoyafanya ya kheri uyajui, unayoyafanya wewe ya kheri mimi Siyajui.
Sawa.
Kheri anaijua Mungu na shari anaijua Mungu. Ndio ikaletaga gogoro sana. Mfano Diamond amejenga msikiti Morogoro, Alikiba akajenga msikiti Tabata.
Yes.
Wewe unahukumu vipi ule msikiti wakati ule msikiti kajenga kwa imani yake?
Okay.
Mwache akahukumiwe na nani? Na Mungu. Achana na hiyo. Leo mtu anakataa vitu vya huyu mwanamuziki, lakini anapelekewa sadaka ya muuza madawa kulevya ambaye anaua watu na watoto wa watu wanakuwa mateja kwa sababu ya madawa.
Sharifu, hapo hapo. Dini zote mbili, Ukristo na Uislamu, haziamini katika kamali. Inapiga marufuku.
Kabisa.
Ikitokea mtu kacheza kamali kashinda, kapiga mila yake, akileta sadaka pesa ya kamali kwako, unaipokea?
Ukijua hii ni ya kamari usiipokee, ila kama ameficha kwa siri wewe ipokee tu, lakini ukijua ya kamari usiipokee.
Na kutaka nikuulize wewe. Weka.
Unaijua direct, indirect. Ngoja kwanza, Uislamu hauna ugumu. Uislamu hata kama leo kama dharura ya chakula inatokea, njaa, watu wanakufa, sisi tumeambiwa nguruwe piga kula kula, lakini mpaka dharura ifanyeje?
Yes. Piga? Naam.
Itokee, kuwe na baa la njaa.
Okay.
Kwa hiyo Uislamu usio mgumu kiasi hicho. Unavyosema kamari, hebu nitajie kwa asilimia kubwa mwenye maisha ya halali nani leo? Leo maisha yetu yote yanaendeshwa na riba. Ukienda nchi za Kiarabu sizitaji, asilimia kubwa ni riba. Mimi nimefika, mimi nimeasia halalishi, unielewe.
Kwa hiyo tuhalalishe?
Unaponiharamishia mimi na wewe angalia unaharamisha nini kwako. Kwanza kwenye familia yako na watoto wako na ndugu wako. So kae unaniharamishia mimi kunitia mimi motoni. Yaani kuna mtu anakutia motoni, alafu anakutoa motoni anakupeleka peponi, alafu anakutoa peponi anakupeleka motoni. Yaani yeye kakaa utafikiri kwamba ndio in charge pale, kwamba kazi yake yeye kuhukumu watu. Haya sio maisha. Mtu akikosea muite njoo.
Au sio?
Hiki ulichofanya sio, fanya hivi hivi hivi, alafu mpe ushahidi.
Kuna 1 2 3.
Kwa mujibu wa dini yako inataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ushaelewa vizuri eh?
Naam, naam.
Hivi ninavyokueleza mimi nilikuwa Nairobi. Niko airport narudi Dar es Salaam saa 11 natakiwa uwe airport, ndege inaondoka saa 12, masaa matatu kabla uwe airport. Nikakutana na mwanamuziki mmoja wa Tanzania anaeleni huku na huku asubuhi. Akanambia, Sharifu, mimi nimevaa barakoa lakini watu wanakujua. Sharifu, hebu twende tuswali hapa Nairobi Airport, Jomo Kenyatta. Umeshaelewa? Akatoa eleni tukatawadha tukaswali airport, na ni mwanamuziki sitaki kumtaja. Sasa unamhukumu yule, pengine maisha yake ndio yamemfanya awe vile, afanye mambo yale. Achana nayo. Nimekwenda South Africa, nimekwenda Zimbabwe. Tena kule ndio afadhali ya huku. Yaani naingia msikitini na mkuta mtu anaswali ana heleni. Sio halali, lakini wale viongozi wa kule hata kumwambia mtu anaswali ana heleni wameshindwa. Unaelewa vizuri? Yaani wenzetu ni tofauti, sisi ndo tuna afadhali kidogo, dini tumeikamata ikamata. Ukienda katika baadhi ya nchi huko duniani unakuta watu msimu wa mwezi wa Ramadhani ukifika wanakimbia. Nimeshapokea wageni wangu hapa kutoka nchi za Kiarabu, baadhi yao kufika nimewatibia vizuri na wamenipa pesa nzuri ambayo naweza nikanunua gari hata mbili. Jioni wananiuliza, sasa shehe, sisi taka bwana kwenda tukafurahishe nafsi, wapi hapa kuna klabu nzuri? Mtu ana bonge la lemba anakuuliza wapi kuna klabu nzuri. Nikawatafutia kijana nikamwambia hebu wapeleke sehemu wanaotaka hawa. Na wamerudi asubuhi wako ndii tungi. Lakini ndio maana nikakwambia usimhukumu mtu kwa kanzu. Siku hizi hata kanzu siku hizi ukienda klabu unazikuta watu wako klabu wanapiga kanzu zao kama kawaida.
Kanzu mafuta mafuta.
Atakuwa hahuna. Inna akramakum inda Allahi atqakum.
Au sio?
Hakika mbora miongoni mwenu ni mcha Mungu. Mcha Mungu anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mcha Mungu simjui mimi wala wewe. Sifa ya mcha Mungu, Mwenyezi Mungu ndo anajua, aliyetuumba, aliyetupa nafsi, kwamba nani mcha Mungu na nani siye mcha Mungu.
Okay. Safi bwana. She, miongoni mwa vitu ambavyo navyokumbuka kwako bwana, ulishawahi kujiingiza katika mambo ya siasa.
Naam.
Ulishawahi kuingia, tukaenda zetu Tanga kule kwa babu, tukataka tuchukue jimbo, lakini kura za jimbo hazikutosha. Kwa hiyo maana napopiga story na wewe pia, I mean kura za wajumbe.
Usiseme kura za jimbo hazikutosha, kwa sababu hata za wajumbe usiseme hazikutosha, kwa sababu aliyepita sio kwamba alishinda, alipitishwa.
Kumbe alipitishwa. Haya, mimi naomba niliache hilo, sina uhakika nalo.
Ndio.
Naamini kwamba napopiga story naye napiga story na mtu mwenye vinasaba vya siasa pia ndani yake. Mara kadhaa ushapata nafasi ya kukutana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ikitokea sasa hivi umepata nafasi ya kukutana naye katika mlengo wa kisiasa, au kama sasa hivi anakuangalia wakati huu kupitia Mchezakwao, unadhani message gani kuu unahitaji kuwasilisha kwake?
Meseji kubwa ambayo nitakaiwasilisha kwake, kwanza ni kumwambia mama awe na subira. Uongozi unahitaji subira, lakini uongozi ni jalala.
Naam.
Avumilie ya shari, avumilie ya kheri. Lakini kubwa ambalo nitakalomwambia zaidi kwamba ajitahidi kutuunganisha Watanzania tuwe wamoja, kwa sababu nimetembea mataifa mengi, nimeona jinsi watu wanavyoishi kwa ukabila, kwa udini.
Tanzania mpaka leo hakuna ukabila, hakuna udini. Yaani hizi silsila, hii misingi tulioachiwa na watawala wetu waliopita, yaani ndo misingi ambayo Watanzania tunatakiwa tuendelee kuishika, kwa sababu ikiondoka hii, mimi na wewe hatutoweza tena kufanya kipindi. Na ndio maana kwa hekima zake Mungu na utukufu ambao amempa mja wake Samia Suluhu Hassan, na imani wa Tanzania tuko mikono salama, kwa sababu pia mama anawashauri.
Kabisa tupige kelele.
Head of state sio yeye, head of state ni taasisi, yeye ni kichwa tu, atatoa mawazo, atakaa na watu, atashauriana nao, lakini pia na mme wake ambaye pia naye atamshauri. Ni mzee mwenye hekima, mwenye busara kubwa zaidi. Unajua yote ukiwa kiongozi, mwisho wanaokushauri ni watoto wako na mke wako nyumbani. Wewe unatoa mamlaka, kwa sababu wale watakaa, baba, hebu ili usifanye hivi, mama, hebu ili lionee huruma, kwa sababu watoto kwa mama sio rahisi. Yani wale wanakaa naye hivi na hivi, wako ndani. Kwa wale nao ni washauri, familia ni washauri. Kwa na imani washauri wake ni familia, alafu linafuata baraza la mawaziri na viongozi wengine. Kwa hiyo na imani kwa hekima kubwa mama amepitia kwenye makubwa, amepita kwenye chama, anajua yote majungu ya chama, anajua majungu ya nchi, anajua, ametawala pia, amekuwa waziri, amekaa kwenye sehemu nyingi. Kwa mimi nitakachomwambia ni kumwambia kwanza awe na hofu ya Mungu, lakini pia awe na subira, lakini tatu awe mvumilivu, lakini nne aendelee kutuunganisha Watanzania kwa umoja wetu. Na la mwisho kabisa kwamba maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima, kwamba lazima tutapita hapa duniani, kwamba tukumbuke Mungu, kwamba muda wote haya maisha tunapita, mimi na wewe hatutokaa milele. Hicho ndo kikubwa, wewe ukikumbuke, mtu yoyote akikumbuke kwamba leo nina simu hii, ukija kuniita tena hapa interview usitegemee kwamba nitakuwa nayo au nitakuwa na hili shati.
Naam.
Kama simu itaisha, shati litaisha, kiti kitaisha, japo navikumbuka tulifanya navyo hivi hivi, lakini sio hivi vingine, lakini ujue kila kitu kina mwisho wake na utaenda katika hukumu ya nani?
So hivi vingine vingine.
Ya Mungu. Kwa huko tunakoenda ndo kuzito zaidi, ambapo huwezi kurudi tena huku walau dakika 5 uombe kwa Mungu tu, huwezi. Kwa hiyo hayo ndo nitakomwambia. Siwezi kumwambia eti sijui nipe ubunge sijui nini, hivyo havipo kwangu.
Mama 2025 anasema anarudi. Vipi 2025 na wewe unarudi kule tena kwenda kuomba?
2025 endapo kama Chama cha Mapinduzi kitampitisha Mama Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa nyota, atashinda kwa kishindo. Wanawake wengi watampigia kura, vijana wengi na wazee watampigia kura, atashinda. 2025 kama Mwenyezi Mungu atanijalia afya na kama nitakuwepo hapa nchini, kama niko hai sijafa, basi andeni vijijini, nitarudi kwa kishindo na nitachukua, hakuna wa kunizuia.
Babu Msisi Msisili, jiandae tunarudi babu.
Unajua mwanzo nilibipu tu na wenyewe wanajua kwamba nilibipu, lakini safari hii hakuna wa kunishinda. Utanishindaje kwa lipi? Unanishinda kwa lipi ambacho yani wewe unacho mimi sina? Kipi unanishinda?
Sharif 2022 hapa Sharif tuko nayo.
Kipi?
Kutoka kwa Sharif Majini, Dua Center Mabibo. Nini tunakuja nacho 2022 cha moto?
Dua Center wavumilie, miezi 6 ijayo tutafungua ofisi yetu kubwa ya kisasa. Tutawaita viongozi wakubwa watakuja kuifungua. 2026 pia naweza nikaja kuomba vipindi, nitaanza kuzungumzia baadhi ya mimea ambayo inatibu maradhi mbalimbali. Kwa hata hapa Star TV nitakuja naanza kutia wazo nianze vipindi vikubwa. Kwa 2026 Sharif Majini atabadilika, atakwambia mti gani upande katika nyumba yako, ua gani uwe nalo katika nyumba na ua gani usiwe nalo. Kuna baadhi ya miti hamtakiwi kuipanda kwa sababu mkipanda inavunja ndoa. Lakini wewe ambaye una tatizo la uzazi, mti gani utumie ukasaga kwa blender ili unywe upate uzazi, usiwe mgumba. Tunabadilika, tunakuja kivingine kabisa.
Shapo kwenye mti mimi nimepapenda basi.
Kwenye mti, mada nzito hiyo,
Ya, tuweke pause kidogo basi. Hata dakika moja shehe.
utakuja kuniita. Kuna mti mmoja ambao asili yake ni Ujerumani. Ukiupanda huu mti katika nyumba yako, mizizi ikiingia ndani ya nyumba, basi mawili, mwanaume atakufa au ndoa itavunjika.
Du. Kuwezekana kumbe vinatokea kwa sababu ya uongo.
Vinatokea kwa sababu ya huo mti, na vipo wala sio kidogo. Nimepambana navyo, ndio vitu ambavyo napambana navyo kwanza Nairobi huko. Ngoja nimalize ya Nairobi kwanza. Maki ya Nairobi nako kuna kheri na furusi yake kidogo kubwa
Kuliko bongo.
kuliko Bongo. 1000 ya Nairobi huku na 20,000 bwana, huo ni raha. Milioni 1 ya Nairobi huku na milioni 20. Kwa hiyo kuna raha zake. Kwa hiyo huenda mkanikosa kabisa nikahamia huko.
Safi. Shehe, time imekata, mimi nataka tuagane. Labda nini ambacho ulikuwa unataka kusema but sijakupa nafasi.
La mwisho, wa Tanzania tuko mikono salama ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kumwombea dua makanisani, misikitini.
Tuendelee kufanya ibada, tuendelee kuwa na hofu ya Mungu, tuendelee kupendana na tusiwe na mazonge, fitna. Mwenyezi Mungu atuepushie maradhi, chuki, husuda. Tupendane, Wakristo, Waislamu, wasiokuwa na dini tuwapende, tuipende nchi yetu, tupende vya kwetu. Mpenda kwao, hiki kipindi kinaitwaje?
Mcheza kwao hutunzwa.
Mcheza kwao hutunzwa. Kama ndugu yetu hapa hajaita mtu wa nje ya nchi, lakini mcheza kwao mtunzwa. Tuvilinde vya kwetu, tuiombee nchi yetu. Hii ndo nchi yetu, hatuna nchi nyingine ya kwenda, utake ustaki. Kwa hiyo ukiifanyia ubaya nchi unajiumiza mwenyewe. Tuendelee kuiombea nchi, tuache majungu, tumwachie mama afanye kazi, aliongoze taifa letu kwa uzuri, na watu songi songi ya ungisa tuachane nayo. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie kila la kheri. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Na uzuri bwana kupiga kipindi na Sheikh Sharif Majini design, wewe kama pia unapata likizo ya kutulia, kwa sababu yeye pia ana package kubwa sana ya story kutokea kwake. I hope kwamba umeenjoy, lakini pia umejifunza vile vile kwa kila ambacho leo ulichokisikia kutokea kwetu kuja kwako. Asante sana kwa time yako uliyotupa. Mimi naamini kwamba umeelewa, umejifunza, umefurahi, lakini kuna mengine vile vile. Inawezekana unataka usocialize na sisi kwa kile ulichokisikia. Namba zipo chini ya television yako hapo, chukua moja kwa moja, tutafika. Unaweza kutufikia sisi alafu na sisi tutakurudia wewe vile vile. Mimi naitwa Edo Fabian, huyo hapa anaitwa Sheikh Sharif Majini, alipiga picha anaitwa Freddy Isike, alihalili picha anaitwa Rebecca Ligazio. Next week tena hapa hapa kwa Mchezakwao. Nani unataka umuone? Usisahau njoo kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Tupo kwa YouTube vile vile, nenda pale ka subscribe kama bado, upate nafasi ya kuweza kuona vipindi vyote vilivyopita, vijavyo. Hata hiki kama ulikuwa umechelewa, ukifika pale utakiona mwanzo. Lakini namba zipo chini ya TV, chukua. Next week tena, leo sisi tumemaliza.